Sasa nisikilize. Natoka hapa. Nitakaporudi hapa ndani, sitaki niwaone hawa vinyago wako hapa ndani. Si umenielewa? Pumbavu mmoja.
Oh, ni wangapi wanaokuja kwako?
Nimechoka kila siku maneno. Nakuwa kama sina haki. Watoto wangu kuja hapa, watoto wasifurahi na mama yao, imekuwa ni kero kwa baba yao. Mungu nisaidie. Mbona natamani kuwa na amani, mbona muoneshie upendo mume wangu, lakini haoni. Nifanye nini?
Maumivu ya moyo nanifanya na kuwa zuzuo, sijiwezi mwenzio, minabaki na lia lia. Wanasema ulicho nacho ukioni cha thamani, ila ukikipoteza unakumbuka vya zamani.
Ananitesa, ananionea bure.
Judith, mbona unanifanyia hivi? Nishakwambia nakupenda. Hisia zangu zimefutwa na wewe. Toka nije Arusha, sijawahi kuona msichana kama wewe. Na imekuwa kama bahati tu nimekutana na wewe. Wewe ni mwanamke mzuri. Una kila sifa za mwanamke. Wewe ni mzuri, una shape, unavutia. Mimi nakupenda.
Sawa, nimekuelewa, lakini kwa sasa hivi niko busy na masomo. Si unajua ni kipindi cha mtihani, au unataka kuniharibia?
Kuna kitu kinachoshindikana. Kwa nini isiwezekane? Na kuhusu mitihani, mitihani ni shuleni, alafu huku ni mtaani. Unaweza ukawa na mimi na ukaendelea na mtihani vizuri. Au unataka nikufanyie nini ili uamini kuwa nakupenda?
Jaribu kunipa muda nitafakari kuhusu hili, nitakujibu.
Unasema nikupe muda. Kwa nini usiniambie leo leo? Huo muda ambao kama umeshanikubalia, haina haja ya kutafuta muda wa kuniambia kama umenikubali. Judith.
Nishakwambia nipe muda, kwa sasa hivi niko busy sana na masomo. Siko busy na mapenzi kwa sasa hivi.
Basi sawa. Nitarajia tukikutana utanipa jibu ambalo litanifurahisha. Ila ujue nakupenda sana.
Basi sawa, usijali.
Nitampataje huyo? Sema nilichobui kutoka kijijini bila dawa za wanawake. Ndeki.
Anajibana bana akikata kabichi, anaga mambo mengi ya sungura na fisi, yendo chanya. Anapenda utumbo na vindizi vibichi, amenipa na nembo ya
Mdogo wangu, unajua kabisa huu mtihani ndio wa mwisho, hakuna tena mtihani mwingine. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, naomba tufanye vizuri kwenye huu mtihani, maana ukifeli yaani utakuwa umeniangusha vibaya mno. Unajua kabisa nakopa kwa ajili yako, nadaiwa marejesho kwa ajili yako, mpaka nashindwa kulala hata ndani, pengine nakimbia nisije nikafuatwa na watu wanaonidai ili wewe usome. Endapo ukafeli kwenye huu mtihani, yaani utakuwa umefanya vibaya sana. Kwanza nitachekwa kwa barabarani na sijui nitapita, maana wanajua kabisa nakopa ili wewe usome. Na kingine, hata ukifeli utachekwa. Unajua marafiki zako wanajua uko sana kwenye masomo, yaani hauna mambo mengi. Ukija kufeli, yaani watakucheka vibaya sana. Jitahidi yani tusipate aibu. Hakikisha tu umesoma vizuri, umefanya mtihani wako vizuri, umefaulu vizuri na Mungu akusaidie upate kazi nzuri. Mimi ndo nitafurahi.
Kwa hiyo ninachokuomba, naomba ujitahidi sana kwenye huu mtihani, yaani usije tu ukafeli, yaani ukifeli, yaani ndio basi. Yaani mimi nitakuwa yaani sijui nitakaa wapi. Hivyo tu yaani ndo ninachokusisitizia kwa sasa hivi. Mtihani umebaki huu mmoja na hakuna mtihani mwingine tena. Yaani ndio huo, yaani ukishafeli huu, yaani habari yako imeisha.
Sawa dada, mimi nimekuelewa, na kama unavyojua kwamba mdogo wako anapambana na anasoma kwa ajili ya huu mtihani. Sitamani kuona ninafeli kwa miaka yote mitatu ambayo nimepambana na umepambana kwa ajili yangu huku na kule, ili mradi mimi miaka mitatu yote nisome. Alafu leo mwisho ambako ndio mwisho kabisa wa kufanya huu mtihani ni kuangushe. Siko tayari kwa hilo. Kwa hiyo nitapambana, nasoma vizuri, naamini nitafanya vizuri katika huu mtihani wa mwisho, kwa sababu baada ya hapa ndipo nitakapokuja kujua maisha yangu yatakuwaje. Kwa hiyo lazima niweke bidii katika hili. Kwa hiyo ondoa shaka, maana nitakapofeli hapa hata maisha yangu yatakuwa yamefeli, na hata muda wako uliotumia miaka yote mitatu utakuwa ni bure kabisa. Hivyo siko tayari kukuangusha dada yangu.
Na kingine, yaani mimi nilijitahidi kabisa kukuficha miaka yote mitatu, haujui napata wapi pesa. Najitahidi kukuficha ili sitaki usome ukiwa na mawazo. Nakopa lakini sikwambii. Naenda huku kutafuta pesa nakopa sikwambii. Hata nikilala nje nasema utanifikiriaje, utajua huko mwenyewe, lakini mimi sikwambii. Ili wewe ufanyeje? Ufanye vizuri darasani. Na najua utafanya vizuri kwa sababu nakuona uko busy sana kwenye masomo. Mimi naliamini hilo, ila nakusisitizia zaidi. Maana unaweza ukawa unasoma sana ukafika pale mwishoni ukajikuta unajijua unaweza sana ukajikuta ndio umefeli. Yaani kuwa makini kabisa kwenye mtihani. Hapo tu lengo langu mimi ili usome, usiwe na mawazo, usome vizuri, uje ufaulu vizuri. Ndio lengo langu. Na ndio maana napambana kukupambania wewe ili usije ukafeli. Kwa hiyo jitahidi sana kwa hilo. Usije ukaniangusha.
Ondoa shaka dada yangu. Narudia tena, ondoa shaka. Ninaelewa kabisa jinsi unavyojisikia, lakini najua pia katika huu mtihani wa mwisho kujiamini sana si kuzuri, kwa sababu kuna ile kupaniki kwenye mtihani, kuna ile kuingiwa wasiwasi na woga, ila ninaamini Mungu yu pamoja na mimi. Kwa hiyo nitafanya vizuri ili kuondokana na huu umasikini tulionao, kuondokana na hizi shida na taabu tulizonazo. Mdogo wako nitapambana sana na naamini nitafaulu vizuri, kwa sababu nitakapofaulu mimi, hata maisha yangu ya baadaye yatakuwa sio kama haya tunayoishi. Kwa ondoa shaka dada yangu, kuwa na amani. Hautajutia ule muda ulioupoteza miaka mitatu kwa ajili yangu. By the way, unajua katika kuelekea kufanya mtihani wa mwisho kuna hela ambayo inatakiwa dada yangu. Hivyo nilikuwa naomba uweze kupambana au uweze kunipatia hiyo hela ili niweze kuipeleka katika mtihani wa mwisho.
Bibi aliniambia dunia tambala bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira.
Yaani hapa nyumbani yenyewe na mawazo hapa tujala. Hatujala hapa nje yenyewe inaniuma balaa. Na sijui nitapata wapi pesa. Yaani hapa nawaza kwanza nikatafute pesa tupate kula alafu ama mengine. Sijajua. Ila subiri kwanza nitoke mara moja. Nakuja.
Sawa, acha mimi niendelee kujisomea hapa, lakini nitatoka kwa sababu lecture ametuita kwa ajili ya kujadili kuhusu haya mambo ya mtihani na kujua tunafanya nini, kushauriana pia, kueleweshana baadhi ya mambo ili kujua kwamba tumejiandaa vipi na huu mtihani wa mwisho. Kwa hiyo nitatoka pia.
Okay, sawa. Na ukitoka usichelewe kurudi. Sawa. Wahi kurudi.
E Mungu, nisaidie katika hili, maana najua mapambano ni mengi sana. Sitamani nimwangushe dadangu kabisa. Nisaidie Mungu wangu ili nifanye vizuri.
GCM Sound. Ayo, Wizard.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku
Hivi wewe Judith, kwa nini unazunguka mitaani? Hivyo hujui wakati wa kipindi hiki ni kipindi cha mtihani?
Mama, mimi sio kwamba nazunguka zunguka. Niko busy natafuta materials. Unajua kipindi cha mitihani.
Hiyo material yako wapi?
Materials sasa hivi mambo yamebadilika. Hatubebi makaratasi, tunahifadhi kwenye simu.
Ah, sawa. Basi nenda nyumbani, kafanye usafi wote. Mimi narudi sasa hivi.
Sawa mama.
mbona mapenzi yanatufanyia vibaya, yule kapenda asipopendwa.
Mama, nitakupatia tu hela yako.
Ni sawa utanipatia, lakini uelewe ile hela mimi nimechukua na mimi nadaiwa vile vikoba vya watu. Sasa nimeona umekaa nayo sana, nikaona nikufuate hapa.
Ni kweli mama yangu, ni hali yangu tu haijakaa sawa, lakini ninaahidi kukupatia hela yako ndani ya siku mbili tatu tu hizi.
Jamani, kumbuka na mimi nadaiwa sana sana, alafu hata hivyo sijategemea kuja huko, maana pia najisikia vibaya tangu mtoto wangu yule amepotea mpaka sasa hivi kweli bado sijapata nguvu. Sijapata nguvu kabisa kabisa. Sasa nikaona nifuatilie hivi videni niweze kulipa vikoba na kula tena hivyo hivyo videni nipate chakula. Sasa naona mwanangu umekaa sana na hiyo hela.
Pole kwanza mamangu kwa kupotelewa na mtoto. Pole sana, najua unavyojisikia.
Jisikia vibaya sana. Kijana wangu ni mkubwa, yule ni wa kuoa. Hebu angalia kijana mkubwa namna ile akupotelee tu hivi hivi. Kama ni wewe mwanangu ungejisikiaje?
Ila mamangu, usichoke kumuomba Mungu. Muombe Mungu kila kunapokucha, na imani ipo siku atatenda na atarudi. Sawa mamangu?
Sawa, lakini kurudi
Usiweke lakini, Mungu ashindwi na chochote kile mamangu. Umesikia?
sitegemei, lakini naomba nikuulize na kufananisha fananisha mwanangu, mama mmoja anaitwa Mama Lea, na sio Mama Lea tu, kuna mama mmoja alikuwa ni rafiki yangu sana, anaitwa Avija.
Nini tena?
Mbona kama mnafanana fanana?
Ah, mama bwana. Kwa nini kwanza umeniuliza?
Nimekuuliza kwa sababu wajua unaweza ukampiga mtu macho, watu wanafanana kweli, lakini nyie mmezidi.
Oh, ni kweli.
Malea, Vija, Bivija na mimi wote ni ndugu. Yaani hata rangi yetu wote tunafanana.
Mashallah, nashukuru. Nimefuatilia tu aka kadeni, maana hivi ninavyokuja hapa kwako, hivi hapa nina taarifa kusema na hela inatakiwa kule, nina taarifa ya kuja kunyang'anywa vyombo hapa ilipo. Hata akili zangu naomba nitafutie tu siku mbili hizi, ili nisije nikakutwa na hao kwa ushadamu.
Usijali mama wangu. Leo juma ngapi?
Leo ni Jumatano.
Leo Juma, basi naomba Ijumaa nitakuwa nimeshaipata hela yako.
Tashukuru sana. Ngoja niondoke, ninashukuru kwa kuniambia Vija ni ndugu yako. Kuna picha fulani nimeipata. Ngoja niondoke niende kwanza nyumbani kwangu.
Bibi ana maana gani? Kaja kwa ajili ya deni. Tena Bivija. Na mimi kwa nini nimemkubalia kwa haraka haraka kumwambia kwamba ni ndugu yangu? Kutakuwa kuna namna hapa sio bure.
Bibi aliniambia dunia tambala bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji. Mbona kila
Karibu.
Ah, bwana Wile.
Kani.
Vipi bana?
Safi.
Bana, jana simetola out na Angel. Na unavyomjua Angel jinsi alivyo mzee. Mtoto nyepe nyepe amekaa hivi yani. Kwanza kifanya hivi. Yaani, si unamuelewa Angel alivyo? Bana, tukaagiza vitu. Yeye akaagiza pombe mzee. Kapiga vitu vyake. Ah, mimi nikasema kwa siku ya leo siwezi kuagiza mapombe pombe. Nikaagiza maji. Yakawa anapiga vitu vyake. Piga ya kwanza. Akapiga ya pili, akapiga ya tatu. Ah, mtoto akawa anafanya hivi. Yaani kwisha. Nikamwambia sasa mama, leo tunaelekea zetu ghetto. Nikampeleka baba ndani. Mzee, nikaenda nikajipigia vitu vyangu. Sasa unajua jinsi nilivyo. Kapiga vitu hatari mzee. Mpaka asubuhi ndio muda kama unakuja hapa kwako. Sasa sikia nakwambia jamaa, unaona nataka sasa nikuunganishie. Kwa demu moja hivi nimepata taarifa za kumfuatilia. Kwa sasa ni vipi? Mimi nakupigia huyo kwako. Lea.
Kani. Kwa unafikiri mimi upumbavu wako unaonieleza nitauelewa? Hivi kwanza unajua kama wiki ijayo tunafanya mtihani wa chuo, wa kumaliza chuo? Alafu unakuja hapa unaniongelesha upuuzi ambao mimi siuelewi kabisa. Mimi na mapenzi wapi na wapi? Mimi najisomea kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye. Tambua mimi wazazi wangu hapo, dada yangu mimi anapambana kwa ajili yangu, ili mradi tu maisha yetu ya baadaye yasije yakawa kama hivi. Hivyo napambana, nasoma kama ulivyonikuta nasoma hapa, ili kujikwamua na haya maisha tunayoishi. Alafu unakuja kuniambia mimi mambo yako ya kimapenzi, eti sijui Lea, sijui Irene. Sikia, acha ujinga, usinieleze mimi upuuzi kama huu.
Yaani tuachane na hayo. Kwa sababu nilikuja hapa kwa sababu nilipata hata kidogo nipite pitie. Najua mbele ni mitihani. Ndio maana nilipokuja hapa nikakuta unasoma soma kidogo hivi. Nataka nichukue kidogo material. Sio kuja kuniambia habari za nini tena hapo. Oya, nataka material kidogo. Sijasoma hata kidogo. Unaelewa mambo yangu jinsi nilivyo. Mimi mtu hivi. Yaani mwendo kwa piga tu. Na wapiga tu hatari. Kwa sababu nimefuata material ndugu yangu. Sasa utanisaidiaje hapo? Maana hata chochote hata kimoja kwenye kichwa sina. Yaani sijasoma wiki nzima.
Kani, kwa sababu unafikiri ng'ombe ananenepa siku ya mnada, si ndio? Kumbuka, nilikuwa nikikufuata kila siku, nilikuwa nikikuelekeza na kukwambia kabisa kwamba Kani, haya ni maisha.
Chuo umekuja kwa ajili ya kufanya au kujiandaa kwa ajili ya maisha yako ya baadaye, lakini hukunielewa. Ukaniona mimi mpuuzi, mjinga, nisiyejitambua. Sasa leo unakuja kunifuata mimi nikupe material eti ili uweze kufanya mtihani kesho kutwa ufaulu. Hiyo haiwezekani rafiki yangu. Na sio hilo tu, kumbuka hata watoto watu unaowachezea unawadanganya, mara huyu mara huyu mara huyu mara huyu. Unajiona wewe gentleman, unajiona yani wewe kidume. Kumbuka wale nao wana maisha kama ulivyo nayo wewe. Sasa unafikiri wakifeli wao na wewe ukifeli, mnakuwa wanne mjomba, wote mmefeli na maisha yao yote yameharibika kwa sababu yako. Hivi unafikiri hata kwa Mungu utajibu nini wewe? Kwa sababu wazazi wao wanatoa jasho lao, wanahangaika, wanateseka kwa ajili ya watoto wao, alafu wewe kirahisi tu unawaharibia maisha. Hauoni kama ni mzigo ambao umeubeba, na sijui utautuaje. Kwangu mimi haiwezekani, na huwezi ukafaulu. Apandacho mtu ndicho anachokivuna.
GCM Sound. Ayo, Wizard.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji, ona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga. Ambona mapenzi yanatufanya vibaya, yule kapenda asipopendwa kutwa nalia itila, yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa hitilafu, kusoma kasoma ila kupata kazi imekuwa hitilafu. Hitilafu. Kama kupendana walipendana kashibana, hitilafu. Ila ugumu wa maisha umefanya umeachana, hitilafu. Hitilafu. Ili mwenzako asipate ukaenda kwa mganga, hitilafu. Tamani vya watu taikosa amani,